Blaza, hii ndo Simba Sport Club. Yaani hii robo finali si umeona tumeondoka. Yaani haja yoyote blaza Mamelodi. Yaani wakiona Mamelodi hatukai. Watu wote Real Madrid. Wewe anakufa. Hapa kwa Mkapa. Blaza ukitaka kujua saba ni nyingi. Kula chapati. Kula chapati saba.
Mzee wa Jambia.
Umeelewa?
Ametajwa Tuanze kwanza kwenye performance ya mchezo wenyewe namna ulivyoutazama.
Mwambie Ole National Ngai kwamba hizo Simba. Fikisha salamu Ole Nengai.
A brilliant, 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 brilliant performance kutoka kwa mnyama Simba.
Sawa sawa.
Yes.
Kidogo mic, shusha kidogo mic.
Clinical finishing. Sawa, clinical finishing.
Sawa sawa.
Shots zilikuwa 15. 9 shot on target. 7 zimeingia kwenye wavu. Wana Simba wanahitaji nini?
Hapana baba.
Hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukakihitaji. Yes. Idara ya ushambuliaji walikuwa na maswali mengi sana ya kujibu hii leo na wamejibu kwa ushahidi. Umeelewa? Kila kosa ambalo Horoya amefanya hii leo lilikuwa na adhabu. Kila kosa ambalo amefanya.
Chama kawazibu.
Kosa la kwanza ilikuwa ni free kick Chama ameweka kwenye wavu. Yes, kosa la pili golikipa akatema mpira, Baleke quick reaction kwenye box ameweka mpira kwenye wavu. Penalty Chama akaweka kwenye wavu. So kila kosa ambalo Horoya amefanya hii leo kulikuwa na punishment, kulikuwa na adhabu. Umeelewa? Na of course hii ni statement ya mnyama, ni statement ya mnyama kwenda the rest of Africa. Sawa, ni statement ya mnyama kwenda the rest of Africa. Sawa, kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Mnyama Simba Lunyas.
Huyo hapa, huyo.
Mnyama mkali wa Mutunga.
Yes, Mnyama Simba Lunyas anapatikana Tanzania.
Kwa kile ambacho kimefanyika leo ndani ya pichi, hapana shaka wengi walitaraji Simba angeshinda, lakini idadi kubwa ya magoli 7 ambayo wameipata hii leo, tunaweza tukasema neno gani ambalo pengine mwalimu Robertinho leo hii limemnufaisha, amelitumia na likamnufaisha zaidi?
Eneo la kushambulia tu. Eneo la kushambulia. Kila nafasi ambayo Simba walipata hii leo ilikuwa inakwenda kwenye kamba. Kila nafasi. Na mnyama alikuwa na nafasi ya kuchukua alama 6 kwa Horoya. Make no mistake. Sawa, ile mechi ya kwanza kule nafasi zimepatikana, Simba hakuweza kuzitumia. Sawa, leo wamerekebisha makosa. Sawa, kila nafasi ambayo imepatikana Simba wameweka kwenye wavu. So wakubwa Afrika nafikiri wayaone haya yakitendeka. Umeelewa? Salamu kwenu Mamelodi Sundowns, nafikiri performance ya leo
Inaweza ikawatisha.
yes, mmeiona. Salamu kwenu Raja Casablanca, of course. Nafikiri mechi ya pili ile ya Mohamed wa tano ni mechi ya kwenda kumwagilia moyo. Yes, tunasafiri kwenda kumwagilia moyo.
Yaani ile haina pressure kubwa sana.
Kwa sababu shughuli imeshaisha sasa.
Hamna wasiwasi.
Umeelewa? Twende Morocco, twende tukatafute wachumba wa Kiarabu. Ndio manake.
Rudi na vitu hapa.
Sasa unafikiri inakuwaje?
Rudi na maua hapa.
Kwa sababu ile ni mechi ambayo tunaweza tukafungwa. Yes, tunaweza tukafungwa, lakini basi tusirudi peke yetu.
Na wewe ukiwa sehemu ya Simba sasa.
Yes. Nitamsindikiza mnyama kama ambavyo nimekuja hii leo. Yes, kwamba mnyama hawezi kufanya shughuli akiwa peke yake.
Lazima uje
Nimepatikana hii leo kumsindikiza mnyama na inshallah mnyama nitamsindikiza pale Mohamed wa tano.
Casablanca.
Yes, Casablanca.
Tunaweza kusema kwamba nini kimewaathiri Horoya katika mchezo wa hii leo, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kama mwalimu kuna wakati mechi ilikuwa inaendelea salipi na kosa lipi mpaka anabidi anaduaa tu. Nini kimemuathiri hii leo?
Wewe umeshawahi kupigwa ngumi ya pua?
Nimewahi.
Ushawahi kupigwa ngumi ya pua? Yes kaka, ukipigwa ngumi ya pua mzee.
Kutazama, utazami?
Yes, nafika muda huelewi nini kinaendelea yani. Yaani unaona nyota nyota yani.
Sawa.
Umeelewa? So nafikiri Simba walianza mechi vizuri. Walianza kama timu ya nyumbani inavyopaswa kuanza mechi. Sawa, kuwaweka wapinzani kwenye pressure. Sawa, target ilikuwa kupata bao la mapema ambalo litapeleka pressure kwa timu pinzani, lakini litaleta confidence kwa timu ambayo iko nyumbani. Nafikiri bao la kwanza lilikuwa ni muhimu, muhimu sana. Umeelewa? Na mwisho wa siku Horoya wakapoteana, wakaingia kwenye mfumo, mnyama akaweka kwenye nyavu 7.
Safari sasa imeshawadia, mnyama kaingia robo finali licha kwamba ana mechi moja mkononi. Kule robo finali tunaamini kwamba hatua zinavyozidi kwenda mechi ndivyo zinavyozidi kuwa ngumu zaidi.
Yeah.
Safari hii ya robo finali kwa mnyama inakuwa
Nafikiri kwa sasa hivi tutafika daraja tukifika. Tutavuka daraja?
tukifika.
Yes, tutavuka daraja tukifika.
Na tukifika ndo tutajua kwamba daraja hili
Yes, daraja hili ni Mfugale au Kijazi? Umeelewa?
tuchague, tusubiri
Yes, lakini for the moment hatuwezi kuanza kufikiria Mamelodi. Let's enjoy the moment. Sawa?
ya kufuzu.
Sasa hivi ni mnyama kuenjoy saba ambazo zimeingia kwenye wavu wa Horoya na kuenjoy kufika hatua ya robo finali.
Tukizungumza na mashabiki wengi, kila mmoja lete Mamelodi, tunamtaka Mamelodi. Ukiangalia mzani wa Simba na Mamelodi ni
Kaka, Mamelodi sio mtu wa kumuomba.
hatakiwi huyu aje tu kwa bahati, lakini usimuombe.
Sio mtu wa kumuomba kaka. Yule yes, ikitokea utafanyaje? Upo kwenye mashindano, huwezi kukimbia. Umeelewa?
Sasa
Lakini yule sio mtu wa kumuomba. Nilikuwa naangalia mechi leo pale na Hilali mapema.
sasa
Yes. Wale sio watu wa kuomba shehe. Ukiletewa basi utafanyaje? Lakini sio watu wa kuwaomba.
ndo amekuja. Kwa hiyo inabidi mashabiki waangalie na timu ya kuomba kama wanataka kwenda mbele zaidi.
Sio watu wa kuwaomba wale kaka.
Waangalie na ni nani ambaye huyu pengine wanaweza kusema kwamba kule wanapokwenda mnyama Simba kwa hatua hizi ambazo wako nazo kwa wakati huu inabidi kuboresha kidogo kuelekea kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu mechi zitakuwa ngumu zaidi na wanaitaka nusu finali, pengine finali pia.
Wale yani kujiandaa tu, kwa sababu unajua mwisho wa siku ukishakuwa umeshika nafasi ya pili, maana yake unakutana na mtu ambaye ameongoza kundi. Sawa. So ni issue ya kujiandaa tu. Ni issue ya kujiandaa tu, lakini kwenye kuiomba Mamelodi, kwa sababu so far kwa nilichokiona Mamelodi ndo timu bora so far kwa tulikofikia hapa.
Kwenye ligi ya mabingwa.
Yes, hiyo ndo timu bora. Umeelewa? So sio mtu wa kumuomba, lakini wengine waletwe, mnyama anaweza akajiandaa, chochote kinaweza katokea kwenye mpira.
Kwa Clatous Chota Chama, mechi nyingine muhimu. Amekuwa mchezaji bora kwenye mzunguko wa 4, mzunguko wa 5 tena anaonyesha kiwango kikubwa akiwa sehemu ya waliosaidia upatikanaji wa magoli 7. Mzungumze Chama.
Ni mchezaji ambaye ana quality. Yes, mchezaji ambaye ana quality. Unajua unamwona kwa mfano Kibu. Kibu kila sehemu yeye, yani kila sehemu mbio tu. No, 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 no.
Sasa.
Sawa. Kuna maeneo yanahitaji utulivu.
Sasa.
Na hasa kwenye box la timu pinzani. Chama akishaingia kwenye box pale, kila kitu anakiona kwenye slow motion.
Tulia.
So mnaelewa? Kila kitu anakiona kwenye slow motion. Wakati kila mtu anaweza kukimbia, lakini Chama anakuwa na damu ya kunguru. Ushakuwa na damu ya kunguru? Yes, damu ya kunguru mzee sio ya moto, damu ya kunguru ni ya baridi. Na ndio maana anaweza kukaa pale kwenye waya wa umeme na fresh.
Na mambo yakaenda vizuri.
Yes. Kwa Chama akiingia kwenye box pale anakuwa hana damu ya binadamu. Anakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Yes, ile composure ambayo yuko nayo nafikiri ndo inawachengua always mashabiki wa Simba.
Kwenye mechi mbili mfululizo anapachika idadi ya magoli 5.
Yeah.
Jean Baleke. Ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha dogo, lakini ameonyesha kwamba ni miongoni mwa washambuliaji hatari zaidi.
Jean Baleke.
Naye analeta taswira kwamba sasa watasahau ule utatu wa Kagere, Mugalu pamoja na Boko.
Mshambuliaji anaishi kwa ajili ya kufunga magoli.
Sasa.
Sawa. Mshambuliaji anaishi kwa ajili ya kufunga magoli. Mechi iliyopita ameweka hat-trick dhidi ya Mtibwa. Nafikiri kulikuwa na hiyo selection dilemma. Yes, mwalimu unaanza na Fili, unaanza na Baleke, unaanza na Boko, hiyo ilikuwepo. Yes, lakini nafikiri mwalimu amefanya maamuzi mazuri. Mchezaji ambaye yuko kwenye confidence, yuko kwenye momentum. Umeelewa? Kampa nafasi ya kwanza hii leo na hajamwangusha. Umeelewa? Kafunga kama ambavyo kila mtu ameona.
Neno lako la mwisho mzee Jambia.
Nafikiri baada ya mnyama kuweka saba ni muda wa kumwagilia moyo. Yes, muda wa kumwagilia moyo.
Tunarudi nyumbani. Nyumbani tunarudi leo leo au
Tarudi nyumbani lakini usiku wa manane.
tunaweza tukachelewa?
Usiku wa manane.
Shukrani sana.
Pamoja.